Uozo mpya TANESCO, waziri aanika hujuma uzalishaji nguzo, apiga marufuku kuagizwa kutoka nje. Habari hii inasema serikali imepiga marufuku shirika la umeme Tanzania TANESCO kuagiza nguzo nje ya nchi, badala yake zitumike zinazozalishwa nchini. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Jiko la mkaa laleta maafa, watoto watatu wa familia moja wafa, mama yao anywa sumu anusurika. Ni wanafunzi watatu wa familia moja katika kijiji cha Nyangoto Nyamongo, tarafa ya Ingwe wilayani Tarime wamefariki dunia kwa kukosa hewa ndani ya chumba walimokuwa wamelala. Ni habari katika ukurasa wa mbele. M4C yawa mzigo kwa Chadema. Ni habari inasema vuguvugu la kiwanaharakati lilobeba jina la M4C linaloendeshwa na Chadema limekuwa mzigo kwa chama hicho na kukifanya kuwa ukata, imeelezwa. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Habari picha hapa inamwonyesha makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal akiagana na Waislamu waliohudhuria sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1434 Hijria zilizofanyika jana ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Ndivyo habari picha inavyoeleza katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa pili ni habari za kimataifa. Tunaambiwa IGP wa Uganda achunguza jeshi lake ni kufuatia madai ya polisi wa vyeo vya chini walalamikia rushwa na kunyimwa mikopo ya SACCOS. Habari hii ni kutoka Kampala, Uganda, ikisema Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi la Uganda, Luteni Jenerali Kale Kayihura ameanzisha uchunguzi ndani ya jeshi hilo kuhusiana na madai kwamba polisi wa vyeo vya chini wananyanyaswa kwa kucheleweshwa mishahara, kulazimishwa rushwa na kunyimwa mikopo. Ni habari za kimataifa ukurasa wa pili, na ukurasa wa tatu ni habari za kitaifa zinaendelea. Vurugu za kidini zinatishia amani. Ni serikali imesema imeanza kuingia wasiwasi kutokana na vurugu za kidini zinazotokea nchini hivi karibuni. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Waziri hapa kufa na majangili. Ni serikali imesema itapambana na majangili kufa na kupona ili kukomesha mauaji ya wanyamapori hususan tembo ambao kasi yake ya kuuawa kwa kutumia silaha za kivita inaongezeka. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Habari zikiendelea kurasa za ndani, ukurasa wa tano. Pinda asema limeni alizeti kuongeza kipato. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka wakazi wa wilaya mpya ya Mlele mkoani Katavi kulima mazao mbadala ya biashara ili kujiongezea kipato. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tano na hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaeleza mgogoro waitikisa Chadema. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti.